Naam, kwa majina naitwa Longinus Mgani. Mimi ni mzaliwa wa hapa Lugarawa na kijiji cha Mdiridiri, na hapa tulipo ni Lusapo, na hapa tulipo ni shambani kwangu, shamba la ufugaji wa samaki. Baada ya kusoma na kutazama nini kinaendelea hapa duniani, niligundua kwamba pale nilipozaliwa panahitaji nguvu ya ziada katika ujuzi sahihi wa shughuli ambazo wananchi wanazifanya. Na niliporejea hapa niliona kwamba maisha yetu sisi wa Tanzania, hasa wa maeneo haya, yamezungukwa na fursa nyingi nzuri, lakini bado hatujazitumia vizuri. Na Mwenyezi Mungu ametubariki katika hilo. Mimi nikaona kwamba na usomi wangu wote nirudi kudeliver kitu ambacho kitawasaidia wananchi kutoka chini huku wapate kitu bora katika maisha yao, hasa kwenye masuala ya kiuchumi. Na ndipo nilipoamua kufuga samaki katika kulenga kwamba mwananchi huyu atapata fedha kupitia ufugaji wa samaki, lakini pili tutapiga vita udumavu katika maeneo yetu, kwa sababu tunazo rasilimali ambazo zinakusaidia kuzalisha vitu ambavyo vina lishe bora. Na mojawapo mimi nikaanza na samaki, na vipo vitu vingine ambavyo nitaendelea navyo, lakini nikaanza kwanza na samaki. Na kwamba tunatumia vyakula vya dukani na vya kutengeneza, lakini pia unaweza kufuga mfumo unaitwa integrated fish farming, katika maana kwamba utafuga mbuzi juu, lakini pia utafuga kuku juu ya bwawa la samaki kama unavyoona. Na hivi vinyesi vya kuku na mbuzi vitakavyoshuka vitatengeneza uozo kwenye maji, ambao uozo ule unatengeneza wa mimea wadogo wadogo ambao phytoplanktons, ambao watasaidia samaki kupata chakula cha ziada. Kwa kama mnavyoona hili banda la mbuzi, japo mbuzi wako nje kwa sasa, lakini hapa bado kuku wako ndani kama unavyowaona. Kama mnavyoona kuku humu ndani. Kwa hiyo ukilisha chakula humu ndani, kuku watakavyoachia kinyesi watasaidia sana katika ukuaji wa samaki, na hili bwawa limeprove kuwa na ukuaji mzuri kwa sababu ya huu msaada wa chakula cha ziada kutokana na kinyesi cha kuku. Naam, ndipo unaweza ukaona kwamba samaki watafurahia chakula kinachodondoka kutokana na kuku. Kwa hiyo kinyesi cha kuku kikidondoka, unaweza ukaona ni namna gani ufugaji wa samaki unaweza ukakufurahisha. Kwa kitapotea kitu, kama chakula cha samaki cha kuku kitadondoka chini, kitakutana na samaki, samaki watakula. Kinyesi cha kuku kikidondoka, samaki pia watakula. Unaweza kuwa una vifaa vya kuvulia kama mimi, lakini tunahitaji cast net ya kurusha kwa mkono na unakamata samaki kwa haraka. Lakini ukiwa na kifaa hiki cha ndoano unaweza pia ukapata samaki mmoja wawili, kilo 3-4 kwa ajili ya watu kwenda kuuza au na kadhalika. Sasa tutaona namna gani tukamkamata samaki mmoja kupitia ugali kwenye ndoano. Hapa tumempata mdogo, japo wengine wakubwa wapo, lakini ukiwa na cast net ni rahisi kuchambua kwamba huyu mkubwa huyu mdogo, na ukampeleka sokoni vizuri. Huyu kama gramu 250. Na muda wote ule mtu akihitaji samaki tunampa. Japo sio tunao kiwango kikubwa, lakini ninaonja hitaji kubwa la samaki. Ninao wachache, lakini wanaohitaji ni wengi sana. Kwa hiyo nawahamasisha wengine vijana, hasa ambao tumemaliza vyuo vikuu, turudi nyumbani tuweze kuziibua fursa ambazo kwa miaka mingi zimekuwa hazitumiki. Yako maji mengi, iko misitu mingi, iko ardhi nzuri. Turudi nyumbani tuwekeze katika hivyo ili jamii yetu inufaike kupitia ujuzi ambao sisi tutakuwa tumeuleta, na serikali kwa ujumla pia inufaike kupitia sisi ambao tunawekeza katika nchi yetu.